Hello, habari yako? Bwana Yesu asifiwe. Okay, namshukuru Mungu kama hujambo. Karibu tuweze kujifunza kidogo. Leo nataka ni share na wewe kidogo juu ya mambo fulani fulani ambayo yalikuwa yametokea kwangu hizi siku mbili, siku moja, siku mbili hivi zilizopita. Nilikuwa nimekutana na rafiki yangu mmoja, akawa anajaribu kunichallenge baadhi ya vitu na kuniambia kwamba Enele, inabidi uabudu Mungu wa baba zako. Nikamwambia it's okay, sina shida. Ya, inabidi uanze kuabudu yule Mungu ambao alikuwa anamwabudu baba zako, ndipo utakapokuwa umeenda sawa. Nikamwambia okay, haina shida. Biblia yenyewe inaniambia muheshimu baba yako na mama yako upate heri na miaka mingi duniani. Lakini swala linakuja, it's okay. Mungu wa baba zangu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa sababu nikianza kurudi nyuma vizazi 10, vizazi 20, vizazi elfu ngapi, vizazi elfu ngapi, mwishowe lazima tutafika kwenye starting point. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutafika kwenye starting point, kwenye sehemu ambapo kila kitu kilianzia. Mimi sijatoka hewani. Kwa hiyo nikisema habari ya Mungu, nakuwa namtukuza Mungu aliye hai, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu ambaye alimtengeneza mwanadamu na akamuumba kwa mfano wake. Kwa mimi wa huku leo, generation kizazi hiki, kwa macho ya kawaida siwezi nikajua nyuma ilikuwaje. Lakini tukianza kufuatilia, lazima kuna mahali tulitoka sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ni kwa namna hiyo. Sasa basi, kama ndivyo, mimi nataka kumjua Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye yeye ni chanzo, ambaye yeye ni source. Biblia inasema kwenye Yohana 14 mstari wa 6. 14 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa mimi nikitaka kujua yale mambo yote ambayo Mungu alikusudia, ambayo Mungu aliyafanya kwa ajili yangu kupitia vizazi vyangu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Sina namna, namna yangu ni hii moja, kumjua nani? Huyu Yesu Kristo ambaye yeye ni njia, ni kweli, pia yeye ndiye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yeye kama ndio njia, mimi nitapewa Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu ambaye atanisaidia mimi kuweza, ataniambia mambo yote, kwa sababu yeye alikuwepo kipindi hicho. Huwezi ukafika mahali kama hujui njia, lazima uijue njia. Lazima uwe na shuhuda ambaye yeye atakushuhudia ndani yako kwamba hapa ni hivi, atakuelekeza hapa ni hapa, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kipindi kile Wayahudi pia walikuwa wanashindwa kumuelewa Yesu. Walishindwa kumuelewa kwa sababu akasema, wewe mbona unatuletea habari nyingine? Sisi tuna Mungu wetu, Mungu wa baba zetu. Yesu bado akawaambia, msiwe vipofu. Mimi nilikuwepo kabla ya hao baba zenu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwepo kabla ya hao baba zenu. Baba yenu Ibrahim, mimi nilikuwepo kabla ya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kumjua yeye Ibrahim, ukitaka kujua generation nzima, lazima uweze kumkubali Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ndani ndio ataweza kukushuhudia vile vitu vyote. Yeye amekuja kutupa ukweli wa mambo jinsi unavyoenda. Lakini usipotaka kumjua huyu Yesu Kristo, huwezi ukajua ukweli wa mambo unakwenda kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua generation yako ya 20 na ngapi iliyopita au ya 100 na ngapi iliyopita, hutaweza kujua hivi hivi. Lazima uwe na njia ambayo itakuwezesha kuweza kujua vitu gani vilifanyika. Na wale walikuwa ni binadamu ambao wanaishi katika miili.
Miili ambayo mambo mengine walikuwa wanakosea, hawakwenda sawasawa. Yesu Kristo ndiye ambaye anaweza akakwambia sehemu fulani walikwama, sehemu fulani ilikuwa hivi, wewe inabidi ufanye jambo hili ili uweze kurekebisha, na vizazi vingine vyote vya kwako vitakavyokuwa vinaendelea mbele. Lakini wewe usipokuwa makini, wewe usipotaka kujua njia, utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Na neno lake ndiyo kweli. Tumshukuru Mungu sana kwa upendo wake anaotupenda. Ndio maana tukapewa neno. Watu waliandika hili neno wakiwa inspired na Holy Spirit ndani. Biblia inasema mambo mabaya na mazuri yote yanatutokea, lakini Mungu anayafanya kuwa mema kwa sisi ambao tunampenda yeye. Kuna mabaya yapo, kuna mazuri yapo, lakini yote yanakuja kwa ajili ya kutupa mema sisi ambao tunakuwa tunampenda. Na Biblia inasema nawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona, na mimi kwao nitaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu havilazimishwi, lakini neema imetolewa bure. Ukitaka utaenda mbele zaidi na utajua mambo makuu ya ajabu mno. Ni kitabu cha Waefeso bila shaka. Kinasema atukuzwe Mungu ambaye yeye anafanya mambo makubwa sana kuliko yote tuyawazayo wala tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo yapo, lakini Mungu yeye anasema tumtafute yeye. Si tukishampenda yeye na tukiweza kujikita kwenye neno lake, tukiweza kujua ukweli kupitia kwa Yesu Kristo, kwa hili neno ambalo anakuwa ametupa, tutafika pale ambapo inabidi tufike na tutafanya yale makusudi ambayo yeye anataka sisi tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukisoma hapa kwa kumalizia Waefeso 5:11 anasema wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, kwa kuwa yanatendeka kwao kwa siri, ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, Mungu yupo anakupenda sana. Taarifa hizi nyingi nyingi zisikupindishe, zisikukatishe tamaa kwa lolote. Lakini kwa kuwa yeye yupo ambaye amesema mimi ni njia, hebu tumsikilize yeye. Anatuambia jambo gani? Kama wewe leo unakosea, wewe leo unaenda ndivyo sivyo, inamaanisha wewe na kizazi chako unakuta kinaendelea kwenda kwa huo huo mfumo. Uzao wako labda wa 20 utakaokuja, ukitaka kujua mambo yako wewe, mwisho wa siku haiwezi ikajua kama hawajui njia. Njia ni Yesu Kristo ambaye yeye anaweza akatuambia mambo yale ya sirini yaliyofichwa. Yeye ndo ambaye anakuwa anatunanilia, anatufunulia. Kama Wakorintho 2, jinsi inavyo Wakorintho wa ngapi? Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Yes. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni nani ambaye upo tu hivi hivi unataka kujua mafumbo ya Mungu kama huna Roho wa Mungu ndani yako? Roho wa Mungu ndani yako ndo ambaye atakusaidia kuweza kujua hata yale mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima yake ndani ndo ambayo itakusaidia kuweza kujua ukweli wa mambo. Bwana Yesu asifiwe. Mpokee Yesu Kristo leo. Yeye ndo ambaye anaweza akakupa mwanzo wa wewe kuweza kutafuta ukweli wa mambo jinsi yanavyoenda. Na ukijua ukweli ndio ambao unaweza ukakuweka wewe huru. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana. Be blessed. Hallelujah.